Mimi nilikuwa mtoka kwenye shughuli zangu, mihangaiko yangu, mida ya saa 10 au saa 9 nimekuja na mwanangu. Sasa niko naye ndani hapa na yuko na watu wenzake wanacheza hapo uwanjani.
Cheza cheza.
Mara mtoto wangu baada ya dakika 5 kasimuoni. Nilipokuwa simuoni nikaweza watu wenzake, sasa niko wapi? Sasa kuna mdada mmoja akamchukua, kamuingiza ndani, akiwa yuko analia. Sasa mimi nikajua labda ni mpanga, yani ni mtu ambaye na mazoea naye. Nikaa nimekaa kaa sijamfuatilia sana. Nimekaa baada ya dakika 3 tena mtoto mmoja akanifuata, mkubwa mkubwa mwenye miaka kama 10. Kaniambiaje, Mama Hasani, mwanao analia sana, amefungiwa ndani, yuko analia. Nikamwambia acha utani, anafanyaje mpaka amfungie ndani? Akasema hamna, mimi niko namgongea mtoe mtoto hamtoi. Nikasema da, ngoja nikamwaga nani uchafu twende tukamwangalie. Nikamwambia mpangaji mwenzangu, nasikia sana nikafungiwa ndani. Mpangaji mwenzangu akashtuka, wewe Masani inuka haraka sana twende, hii mara ya pili mwanao ashafungiwaga ndani siku moja, masaa karibia masaa 2 yuko ndani, twende haraka sana. Kwa hiyo mimi tukawa tunatoka mimi na mpangaji mwenzangu hadi kwenye hicho chumba cha mwisho kabisa. Tukamsikia kweli Hasani analia kweli, mwanangu analia sana.
Yuko humo ndani.
Yumo humo ndani. Hasani mwenyewe miaka 3.
Ni mpangaji alomchukua mpangaji mwenzio.
Kufika mpangaji wa nyumba ya pili. Hasa yuko ndani Hasani analia kweli, tukamgongea mlango, mfungulie mtoto, mfungulie mtoto, hatuitiki. Tukamgongea sana, amfungulie mdada bila mafanikio. Baadaye yeye analia kwa sauti kubwa.
Ila mtoto mnamsikia analia.
Kwa hiyo sisi tukafanya, ikasema ngoja nikamwite shangazi yangu, maana anaona huyu hanifungulie mlango, ngoja nikamwite shangazi yangu, nisubiri hapa nikamwite. Sasa mimi naenda kumuita shangazi yangu, nyuma yake sasa akaendelea kugonga kubisha hodi, akanabisha sana hodi sana. Mwisho wake huyu mpangaji mwenzangu mimi akasema ngoja kama nikamwambia mtoto mwenye nyumba, wewe kwa nini unamfungia mtoto ndani? Ile Florence akasema basi twende wote, naenda akaenda sasa kumgongea yule mama. Akasema hivi kesi imeenda kwa mjumbe, kwa nini unamfungia mtoto watu ndani? Fungua mlango mtoto atoke. Baada kusikia mjumbe ndio akamfungulia kidogo kama kumsukumiza mtoto nje. Kwa hiyo sisi tunarudi mimi na shangazi tukutana mtoto ashamfungulia nje. Sasa tunataka tumuulize kwa nini ulimfungia mtoto ndani na alikuwa analia vile vitu ulikuwa unamfanyia nini? Sasa yule mama hakutufungulia sisi mlango. Kwa hiyo hakutupa ushirikiano. Ndio baadaye tukaenda kwa mjumbe, tukawa tumekuja na mjumbe mpaka hapo. Kwa hiyo sasa kesi mpaka sasa hivi iko polisi. Mjumbe ndo akaja akafanya process, akaita sungusungu, wakimuuliza kwa nini unamfungia mtoto watu ndani, haongei.
Hasemi.
Anasema alikuwa anacheza naye ndani. Na wakati yule mama mimi sina mazoea naye na hana mazoea na mtoto wangu hata siku moja. Na unaambia ndio tabia yake, na hiyo ni siku ya pili. Siku ya kwanza ashamfungiaga mtoto karibia saa nzima chumbani mwake.
Huyu huyu.
Huyo huyo. Kwa hiyo wapangaji wenzake ndio akamwambia, kwa nini unamfungia mtoto ndani na analia hivyo vyote, unamfanyia nini?
Yeye ana watoto.
Hana mtoto.
Anasema alikuwa anacheza.
Alikuwa anacheza naye ndani na huku mtoto analia sana, alikuwa analia.
Ukimuuliza mwanao alikuwa anafanya?
Mwanangu hajui kuongea, kwa hiyo hasemi chochote ila anakuwa analia sana. Sasa sijui anamfanyaga kitu gani.
Kwa hiyo yuko polisi.
Yuko polisi.
Kwa hiyo mpomuuliza mwanangu unafanya naye nini?
Yeye anasema kwa amelala.
Nani alikuwa amelala?
Eti huyo mdada hii mara pili tulivyomkamata akasema yeye amelala, kwa hiyo tulipokuwa tunabishia hodi alikuwa hasikii.
Mtoto wakati analia hajamsikia.
Alikuwa analia na hamsikii chochote. Na wakati ndo alimtoa nje na hana mazoea naye hata kidogo na kamuingiza ndani kwake. Kwa hiyo akasema mimi kwani nilikuwa nimelala, nilikuwa sisikii mnapobisha hodi. Kwa hiyo mpaka sasa hatujajua kwa anamfanyia nini, kama kwa kitu.
Watu walijaa wanamgongea hodi hodi, dada afungui mlango, hodi hodi, dada afungui mlango. Kakaa kimya mpaka mume wake alivyorudi ndo kafungua kumkung'uta dada yule mpaka sungusungu amekuja ndo kutoka nje.
Mumewe kampiga.
Ndio kampiga hatari.
Mume wake.
Kampiga kwa nini kamfungia mtoto watu ndani na ni mara ya pili? Kaambia kwa nini wewe mara ya kwanza mwenye nyumba alikwambia usimfungie mtoto watu ndani. Hii mara ya pili unamchukua mtoto huyo wewe unamfungia ndani, unafanya naye nini ndani? Na ningekuwa mimi ningesema, sio kwa mingumi ile.
Na hajasema.
Hajasema. Ndio asemi, nilikuwa nacheza naye mara nilikuwa nimelala sisikii, mara sijui nini, anajua mwenyewe anachokiongea. Kama kachanganyikiwa sijui vipi mara kitu gani. Sasa sio ndo kumfungia mtoto wa mwenzio mara ya pili.
Na mtoto analia hataki.
Na mtoto analia, wewe hutaki kumtoa ndani. Yeye kakaa huko huko ndani. Kwa nini umfungie mtoto huyo kila siku?
Njoo, njoo. Ehe we, yule dada alimfungia mtoto. Wewe ulimuona?
Ndi yali alimfungia mtoto. Mie nilisikia sauti ya Hasani, nikasema huyu Hasani. Nenda nikamfungulie mlango wenyewe umeshafungwa, nikaacha nikaenda. Kafranza kaniambia nikazunguke huko nyuma angalie, nikaangalia, nikamwangalia eti kama ipo nje, nikamwambia, nikamwita Hasani ndo akaja kuwamfungulie. Nikaja kumwita mama Hasani, nikamwambia wana mwanao kafungiwa, ndo akaja.
Kwa nini anamfungia?
Sijui mwenyewe kisa ana mtoto.
Kisa hana mtoto? Ndo anamfungia huyo? Anataka kumwiba?
Alikuwa amemfungia.
Wewe hajawahi kufungia Dafroza?
Hajawahi kutufungia.
Amna, sio wasiwasi wetu kwa labda kuna vitu anavyovifanya kwa mwanangu. Kwa sababu tumempeleka hospitali, tumepima vipimo vyote, hatujaona hana tatizo. Sasa labda ana nia yake nyingine kwa mwanangu, nia binafsi, ana nia binafsi naye. Sasa sijajua alikuwa anataka mfanyie nini. Lakini vipimo vya kiafya yuko salama. Amemchunguza vipimo vyote yuko salama.
Hospitali gani?
Tumempeleka Amana. Ndio ameenda Amana.
Mlipewa PF3 na polisi.
Amesema hana shida. Lakini sasa wale madaktari wakasema labda yule alikuwa na nia zake zingine, lakini kama kumpiga hawezi kumpiga. Labda na mambo yake mengine alikuwa anayafanya. Kote amemwangalia, amemchunguza, yuko salama.
Kaloa jasho, mamake ndo muda huo ameenda kumuita shangazi yake, mimi ndo nimebaki pale. Nilipobaki pale ndo mtoto mwenye nyumba akaja akagonga. Anagonga mbe mama yake kaenda kwa mjumbe. Alivyosikia haya akamtoa. Alivyomtoa mtoto katoka kaloa jasho, tafikika mwagiwa maji. Anakimbia. Mamake ndo anavogonga, si anasikia sauti ya mamake. Hasani anaita mama, mama, na huku analia mama. Sisi tunamwambia dada fungua, fungua dada, hatusikii. Na nasikia ni mara ya pili ashamfungiaga tena saa 12 hadi saa 1.
Yule alikuwa amekamatwa na mjumbe wa serikali ya mtaa. Wananchi walikuwa wametoa ripoti kwamba kuna tukio la mama mmoja kumzuia mtoto ndani ya nyumba. Sisi kama mimi kama kamanda kikosi cha ulinzi na usalama mtaa, nilipopigiwa ripoti ile nikawa nimefika pale kwa ajili ya kuweza kuangalia mazingira. Tukalikuta ile tukio ni la ukweli. Tulichofanya tukaamua kumtoa pale nyumbani na kumleta kwenye kituo chetu cha serikali ya mtaa kwa mahojiano. Lakini katika mahojiano ikaonekana ni swala ni gumu katika upande wa mazungumzo ya amani ya kuweza kurekebisha kutokana na misingi ya imani. Ikabidi ile swala tulipeleke mbele zaidi. Tukawa tumelipeleka katika kituo cha polisi Pangani, tukapiga simu, akaja hapa na gari yao, wakamchukua msaidizi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, akamchukua muhusika na tukio ambaye ndio alomuiba huyo mtoto na mama wa mtoto, wakaenda kwenye kituo cha polisi Pangani. Kwa hiyo walipofika huko, walipofanya mazungumzo yao, ikabidi wamwache pale. Lakini kuna habari zinasemekana kwamba yule mama ana tabia hiyo, kwamba lile tukio lilikuwa sio la kwanza, alishawahi kufanya jambo kama hilo nyuma, kumchukua mtoto ule na kumuingiza ndani ya nyumba yake bila kufahamu makusudi yake nini.
Na mlivyomuuliza?
Bado aelezee makusudi. Kwanza alikuwa mkanushaji wa tukio, kwa sababu kama angekosa kuwa na mashahidi, na maana ilikuwa ngoma ngumu kuweza kumpata, lakini kutokana na mashahidi ikawa rahisi zaidi, kwa sababu alishakata kwamba mtoto wakati analia ndani ya nyumba yake, yeye alisema mtoto ali ndani ya nyumba, analia nje ya nyumba, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo makusudi yake hayaeleweki, alikuwa anamaanisha nini kwa kitendo hiko. Lakini mimi nilimhoji kwamba una uhusiano karibu na mzazi wa yule mtoto, ni kwamba wana uhusiano. Sasa alikuwa na dhamana gani ya kumchukua mtoto na kukaa naye? Tukaona hamna picha inayoonekana hapo. Kwa hiyo tukaona jambo hili la mbele yuko chini ya mikono ya dola.
Kwa mwenzio mara ya pili.
Na mtoto analia hatari.
Na mtoto analia, wewe hutaki kumtoa ndani. Yeye kakaa huko huko ndani. Kwa nini umfungie mtoto huyo kila siku?
Njoo, njoo. Ehe, we, yule dada alimfungia mtoto. Wewe ulimwona?
Alimfungia mtoto. Mimi nilisikia sauti ya Hasani nikasema huyu Hasani. Nenda nikamfungulie mlango wenyewe umeshafungwa, nikaacha nikaenda. Kaplanza kaniambia nikazunguke huko nyuma angalie, nikaangalia, nikamwangalia eti kama yupo nje, nikamwambia, nikamwita Hasani ndo akaja kuwamfungulie. Nikaja kumwita Hasani, nikamwambia mwanao kafungiwa, ndo akaja.
Kwa nini anamfungia?
Sijui mwenyewe, kisa ana mtoto.
Kisa ana mtoto? Ndo anamfungia huyo? Anataka kumuiba?
Alikuwa amemfungia.
Wewe hajawahi kufungia Dafroza?
Hajawahi kutufungia.
Amna, sio wasiwasi wetu kwa labda kuna vitu anavyovifanya kwa mwanangu. Kwa sababu tumempeleka hospitali, tumepima vipimo vyote, hatujaona hana tatizo. Sasa labda ana nia yake nyingine kwa mwanangu, Nia binafsi, ana nia binafsi naye. Sasa sijajua. Mimi nilikuwa mtoka kwenye shughuli zangu, mihangaiko yangu. Mida ya saa 10 au saa 9 nimekuja na mwanangu. Sasa niko naye ndani hapa na yuko na watu wenzake wanacheza hapo uwanjani.
Cheza cheza.
Mara mtoto wangu baada ya dakika 5 kasimuoni. Nilipokuwa simuoni nikaweza watu wenzake, sasa niko wapi? Sasa kuna mdada mmoja akamchukua, akamuingiza ndani, lakini yuko analia. Sasa mimi nikajua labda ni mpanga, yani ni mtu ambaye na mazoea naye. Nikaa nimekaa kaa sijamfuatilia sana. Nimekaa baada ya dakika 3 tena mtoto mmoja akanifuata, mkubwa mkubwa mwenye miaka kama 10. Kaniambiaje, Mama Hasani, mwanao analia sana, amefungiwa ndani, yuko analia. Nikamwambia acha utani, anafanyaje mpaka amfungie ndani? Akasema hamna, mimi niko namgongea mtoe mtoto hamtoi. Nikasema da, ngoja nikamwaga nani uchafu twende tukamwangalie. Nikamwambia mpangaji mwenzangu, nasikia sana nikafungiwa ndani. Mpangaji mwenzangu akashtuka, wewe Masani inuka haraka sana twende, hii mara ya pili mwanao ashafungiwaga ndani siku moja, masaa karibia masaa 2 yuko ndani, twende haraka sana. Kwa hiyo mimi tukawa tunatoka mimi na mpangaji mwenzangu hadi kwenye hicho chumba cha mwisho kabisa. Tukamsikia kweli Hasani analia kweli, mwanangu analia sana.
Yuko humo ndani.
Yumo humo ndani. Hasani mwenyewe miaka 3.
Ni mpangaji alomchukua mpangaji mwenzio.
Kufika mpangaji wa nyumba ya pili. Hasa yuko ndani Hasani analia kweli, tukamgongea mlango, mfungulie mtoto, mfungulie mtoto, hatuitiki. Tukamgongea sana, amfungulie mdada bila mafanikio. Baadaye mtoto
Ila anasema alikuwa anacheza.
alikuwa anacheza naye ndani, huku mtoto analia sana, alikuwa analia.
Ukimuuliza mwanao alikuwa anafanya?
Mwanangu hajui kuongea, kwa hiyo hasemi chochote, ila anakuwa analia sana. Sasa sijui anamfanyaga kitu gani.
Kwa yuko polisi.
Yuko polisi.
Kwa hiyo mpomuuliza mwanangu unafanya naye nini?
Yeye anasema kuwa amelala.
Nani alikuwa amelala?
Eti huyo mdada hii mara pili tulivyomkamata akasema yako amelala. Kwa hiyo tulipokuwa tunabishia hodi alikuwa hasikii.
Mtoto wakati analia hajamsikia.
Alikuwa analia na hamsikii chochote. Na wakati ndo alimtoa nje na hana mazoea naye hata kidogo, na akamuingiza ndani kwake. Kwa hiyo akasema mimi kwani nilikuwa nimelala, nilikuwa sisikii mnapobisha hodi. Kwa hiyo mpaka sasa hatujajua kwa anamfanyia nini, kama kwa kitu
Watu walijaa wanamgongea hodi hodi, dada afungui mlango, hodi hodi, dada afungui mlango. Kakaa kimya mpaka mume wake alivyorudi ndo kafungua kumkung'uta dada yule mpaka sungusungu amekuja ndo kutoka nje.
Mumewe kampiga.
Ndio kampiga hatari.
Mume wake.
Kampiga kwa nini kamfungia mtoto watu ndani na ni mara ya pili? Kaambia kwa nini wewe mara ya kwanza mwenye nyumba alikwambia usimfungie mtoto watu ndani? Hii mara ya pili unamchukua mtoto huyo wewe unamfungia ndani, unafanya naye nini ndani? Na ningekuwa mimi ningesema, sio kwa mingumi ile.
Na hajasema.
Hajasema. Ndio asemi, nilikuwa nacheza naye mara nilikuwa nimelala sisikii, mara sijui nini, anajua mwenyewe anachokiongea. Kama kachanganyikiwa sijui vipi mara kitu gani. Sasa sio ndo kumfungia mtoto.
Mtoto mnamsikia analia.
Yeye analia kwa sauti kubwa. Kwa hiyo sisi tukafanya, ikasema ngoja nikamwite shangazi yangu, maana naona huyu hanifungulii mlango, ngoja nikamwite shangazi yangu, nisubiri hapa nikamwite. Sasa mimi naenda kumuita shangazi yangu, nyuma yake sasa akaendelea kugonga kubisha hodi, akanabisha sana hodi sana. Mwisho wake huyu mpangaji mwenzangu mimi akasema ngoja kama nikamwambia mtoto mwenye nyumba, wewe kwa nini unamfungia mtoto ndani? Ile Florence akasema basi twende wote, naenda akaenda sasa kumgongea yule mama. Akasema hivi kesi imeenda kwa mjumbe, kwa nini unamfungia mtoto watu ndani? Fungua mlango mtoto atoke. Baada kusikia mjumbe ndio akamfungulia kidogo kama kumsukumiza mtoto nje. Kwa hiyo sisi tunarudi mimi na shangazi tukutana mtoto ashamfungulia nje. Sasa tunataka tumuulize kwa nini ulimfungia mtoto ndani na alikuwa analia vile vitu ulikuwa unamfanyia nini? Sasa yule mama hakutufungulia sisi mlango. Kwa hiyo hakutupa ushirikiano. Ndio baadaye tukaenda kwa mjumbe, tukawa tumekuja na mjumbe mpaka hapo. Kwa hiyo sasa kesi mpaka sasa hivi iko polisi. Mjumbe ndo akaja akafanya process, akaita sungusungu, wakimuuliza kwa nini unamfungia mtoto watu ndani, haongei.
Hasemi.
Anasema alikuwa anacheza naye ndani. Na wakati yule mama mimi sina mazoea naye na hana mazoea na mtoto wangu hata siku moja. Na unaambia ndio tabia yake, na hiyo ni siku ya pili. Siku ya kwanza ashamfungiaga mtoto karibia saa nzima chumbani mwake.
Huyu huyu.
Huyo huyo. Kwa hiyo wapangaji wenzake ndio akamwambia, "Je, kwa nini unamfungia mtoto ndani na analia hivyo vyote, unamfanyia nini?"
Yeye ana watoto.
Hana mtoto, alikuwa anataka mfanyie nini? Lakini vipimo vya kiafya yuko salama.
Chunguza.
Amemchunguza vipimo vyote yuko salama.
Hospitali gani?
Tumempeleka Amana. Ndio ameenda Amana.
Mlipia PF3 na polisi.
Amesema hana shida. Lakini sasa wale madaktari wakasema labda yule alikuwa na nia zake zingine, lakini kama kumpiga hawezi kumpiga. Labda na mambo yake mengine alikuwa anayafanya. Kote amemwangalia, amemchunguza, yuko salama.
Kaloa jasho, mamake ndo muda huo ameenda kumuita shangazi yake, mimi ndo nimebaki pale. Nilipobaki pale ndo mtoto mwenye nyumba akaja akagonga. Anagonga, mwambie mama yake kaenda kwa mjumbe. Alivyosikia haya akamtoa. Alivyomtoa mtoto katoka kaloa jasho, tafikika mwagiwa maji. Anakimbia. Mamake ndo anavogonga, si anasikia sauti ya mamake.
Hasani anaita mama, mama, na huku analia mama. Sisi tunamwambia dada fungua, fungua dada, hatusikii. Na nasikia ni mara ya pili ashamfungiaga tena saa 12 hadi saa 1.
Yule alikuwa amekamatwa na mjumbe wa serikali ya mtaa. Wananchi walikuwa wametoa ripoti kwamba kuna tukio la mama mmoja kumzuia mtoto ndani ya nyumba. Sisi